CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amesema tatizo la biashara ya dawa za kulevya mapambano yake yana nguvu kubwa za kimataifa kwa kuwa sio tu linaathiri vijana, lakini ni mtambo mkubwa wa kuzalisha fedha haramu zinazosababisha pia kuwepo kizazi na familia haramu na hata kuwepo serikali na mambo mengine haramu kama inavyoonekana katika baadhi ya mataifa mengine duniani. Akifungua kikao kazi cha wadau wa mapambano wa dawa za kulevya mjini Zanzibar, ikiwa ni kuendeleza jitihada na kupeana mikakati ya pamoja za kukabiliana vyema na tatizo hilo, Othman amesema mkutano huo ni fursa muhimu kwa wadau hao katika kubadilishana mawazo, uzoefu na utaalamu.
Dawa za kulevya hazihusiani tu na suala kwamba labda vijana, watoto, lakini tukumbuke kwamba jambo kubwa linalopatikana, na ndio maana hili jambo likapata nguvu hata kimataifa, ni kwa sababu ni moja katika mtambo mkubwa wa fedha haramu. Na hatari ya fedha haramu ni kwamba utapelekea utakuwa na familia haramu, utakuwa na kizazi haramu, utakuwa na serikali haramu. Kila kitu kinaweza kuharamika, na tumeona katika baadhi ya nchi za wenzetu. Kwa hivyo tunapozungumza jambo hili tuone kwamba hatuzungumzi tu uhalifu wa kawaida, lakini tunazungumza uhalifu ambao unaweza kuidhuru sio vizazi vyetu tu, lakini na nchi kwa ujumla wake. Na tunaposema teamwork, teamwork maana yake nini? Sio kufanya kazi kwa pamoja tu kwenye vikao. Teamwork ni kulion jambo. Maadamu wewe umo kwenye network hii, basi jambo ulion, na ndio hapo itakapokuja sharing of intelligence itapokuwa rahisi, kwa sababu jambo umeli on. Kama hamjali on ukasema hili ni la hili la polisi, hili la mkuu wa mkoa, wewe uko pembeni, hata siku moja haitowezekana. Ukilion jambo la kwanza ni kwamba litakukera, kwamba likitokea lolote lile unaliona hili ni jambo langu, hata kama mimi niko mbali nalo, nimuulize tu mwenzako, hili umelisikia, hili umelipata, na mkumbushane, na likiharibiwa likukere vile vile. Lakini jambo jingine katika hili ni kwamba mnapokuwa na teamwork, sifa nyingine ya teamwork ni kwamba, ndugu zangu, anapotokea mwenzako kaharibu, huanzi kumsema, huanzi kumsema. Mnamtafuta mtu, kama wewe huwezi kumwambia, unatafuta mtu amwambie. Ndio teamwork. Lakini ukianza kumsema pembeni, then wewe umetoka kwenye misingi ya teamwork. Na hili ndio tatizo letu kubwa sana. Tunapenda gossip. Ah, namjua yule.
Hapa Kamishna Mkuu wa Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Kanali Burhan Zuber Nassor, amesema kundi la vijana bado linaendelea kujiingiza katika tatizo hilo kwa namna tofauti kwa kuaminishwa kuwa ni biashara inayoweza kuwapa utajiri wa haraka.
Somane. Ni ukweli usiopingika, kuna intelligence information ambazo hatuzipati au hazifiki kwa walengwa kuzifanyia kazi. Kwa mfano, tuna intelligence katika structure ya serikali. Muundo wa serikali ni mzuri kuanzia ngazi ya shehia. Tunaweza tukaanza na polisi kata, tuna OCCID, tuna DSO. Ukija kwenye idara maalum za SMZ, kila chombo kuna taasisi, utitiri wa taasisi nyingi, lakini kuna intelligence information ambazo hazisomani au hatuzipati ili tuweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo katika kikao hichi itakuwa ni mwanzo wa kutengeneza forum ya kuweza kuliendea jambo hili.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.